Hizi 54 mpaka pale njia panda, lakini bado kutabakia nyingine tena kama 40 za kutufikisha Sitalike, na mpaka sasa hizo 40 za kutufikisha Sitalike fedha zake hazijapatikana. Lakini sambamba na hilo, hata ujenzi wa hii barabara unasuasua, mheshimiwa. Tukisema kwamba tupate maoni hapa, kila mtu atasema hilo, wanaona. Sisi kwetu huku hivi sasa ukitaka kufanya kazi ni miezi 6 tu. Mwezi ujao mvua zinaanza. Mvua zikishaanza, hata ufanyaji wa kazi utakuwa ni wa polepole sana. Kiangazi chote hiki hapa tunapita hapa, hatuoni kasi ya mkandarasi. Tunakuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu, tusaidie, tusaidie kasi iongezeke. Wana Mpimbwe wanaitegemea hii barabara kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali zikiwepo shughuli za kiuchumi. Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa fedha. Dr. Samia Suluhu Hassan kishatoa maelekezo ya barabara hii kujengwa, lakini tuna hakika sisi wana Mpimbwe hakutoa maelekezo ya kujengwa kwa barabara hii kwa mwendo huo wa jongoo ambao unaendelea hivi sasa.
Asubuhi nilipofika tu nimeanza kukagua barabara inayojengwa kwa umbali wa zaidi ya kilomita 50 ambayo inajengwa na mkandarasi anaitwa CSRG, raia wa China. Tumeona ujenzi unavyoendelea, tumezungumza nao na wametueleza mengi. Amesema mwenyekiti wa mkoa, sijaridhishwa sana na kasi ya ujenzi wa barabara kwa sababu alitakiwa kuwa zaidi ya asilimia, muda ambao uko nao ni zaidi ya asilimia 40 ya muda. Kwenye ratiba yake aliweka asilimia 20 na kwa kipindi hiki yuko asilimia 10 na kidogo. Hilo halikubaliki. Tumekubaliana mambo kadhaa. Moja, waende wakafanye mapitio ya ratiba ya ujenzi ili iendane na muda, lakini iendane na kasi atayokuwa nayo yeye mwenyewe mkandarasi. Na bahati nzuri mkuu wa wilaya ni kijana Ali Haji, ametuhakikishia kwamba hilo zoezi ataliweka sawa na atasimamia yeye mwenyewe, na mimi sina mashaka naye, tunaamini hayo yatafanyika vizuri. Lakini ninamuita pia waziri mwenyewe wa ujenzi. Tarehe 7 wakati nahitimisha nitakuwa naye pale mjini Mpanda ili aje atuambie, pamoja na yote yeye apite mwenyewe azungumze nao hawa na atuletee majibu siku hiyo pale ya namna gani atafanya ili mambo yatokee. Yeye atafanya kwa sehemu yake, lakini mkuu wa wilaya wewe una sehemu yako, kwa sababu hizo fedha wewe ndio msimamizi mkuu kwenye eneo hili. Kwa hiyo kila mmoja abebe eneo lake, na naamini baada ya hapo tutaona mabadiliko. Serikali ikishapitisha fedha na kuzitenga kwa ajili ya utekelezaji wa mradi, matamanio ya Chama cha Mapinduzi ni kuona matokeo yakipatikana kwa haraka. Hakuna raha ya kuwa na mradi ambao matokeo yake yanachelewa. Matokeo yakichelewa, hata raha na furaha ya ule mradi inapotea. Barabara hii ni kubwa, barabara hii ina umuhimu mkubwa kiuchumi. Watu huku mnajishughulisha kwa dhati na shughuli za kilimo na shughuli za maendeleo. Mnachotaka ni barabara nzuri kwa ajili ya kusafirisha mazao yenu kwenda kwenye masoko. Sisi ni lazima tuhakikishe tunasimamia ili hilo mnalolitaka lipatikane. Lakini pia wale waliopewa dhamana ya kusimamia fedha na kuzisimamia kwenye disbursement, sijui tuite nini, kuzitoa na kufanya malipo, hasa TANROADS, ni lazima wajue wana wajibu wa kuwajibika na mambo haya. Tabia ya kuwa wanachelewesha malipo, jambo linalotupatia tena gharama ya fidia ya muda uliocheleweshwa, sio jambo jema, halina maslahi na linatukwamisha kwenda spidi kwenye kupanua miradi mingine, na badala yake kutumia fedha ambazo zingetumika kwenye miradi mingine kwenye miradi ile ile ambayo inatekelezwa. Ili jambo kiuchumi halina faida, Kwa maslahi ya wananchi waliotupa dhamana halina faida, lakini na kwa maslahi ya chama chetu ambacho kimepewa dhamana na kinataka kuona spidi ya kutatua changamoto za wananchi ikiwa kubwa, nayo haina faida. Kwa hiyo kwenye barabara hii muwe na amani. Nimeona na niwahakikishie mtaona mabadiliko. Tuombe Mungu tu mvua isiwe kubwa ili hawa mabwana wakose sababu ya kujitetea. Lakini ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Miradi ya maendeleo imeletwa kwa kiwango kikubwa sana ndani ya halmashauri yetu na wilaya hii ya Mlele.